Leo nguzo ya kwanza katika sala, kunako sala ya faradhi moja katika sala tano, alqiyam maa alqudra, kusimama wima sawa na gisi unavyoweza. Sala ya sunna Umar, baadia kablia, ukitaka sali umekaa, hakuna tatizo, hata kama uko mzima wa afya ukaamua mimi na sali zangu nimekaa, sala yako ni sahihi. Lakini uelewe kitu kimoja, Mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye hadithi alisema salatul jalis ala nisfi salati alqaim, sala anayoisali mtu ameamua mwenyewe kukaa ya sunna atapata thawabu nusu ya zenye angepata akisali yuko wima. Kwa hiyo ukisema mimi leo sitaki zote, nataka nusu, piga zako umekaa, hiyo ni ya sunna, sio tatizo. Lakini sala ya faradhi lazima usimame kadiri ya uwezo. Unaweza kuwa labda pengine uko kilema, inawezekana eh? Uwezi kusali uko wima, lakini funga sala uko wima alafu ukae. Usifungi sala umekaa. Wale wanakuwa wanasali wamekaa kwenye viti, asimame wima, alafu imamu akikabiri na yeye akabiri, kisha baada ya kukabiri ndio ateremke akae. Ama akifunga amekaa na ana uwezo wa kuweza kusimama zile sekunde ngapi, dakika ngapi, hana sana. Na dalili wanapenda kutumia ni kauli yake Mwenyezi Mungu, waqumu lillahi qanitin, fi'lul amri, simameni mbele ya Mola wenu mnaposali mkiwa wanyenyekevu. Kwa hiyo hapa kuna kusimama, usimame uhakikishe kuanzia hapa mpaka hapa pameelekea kibla. Hapa pameelekea wapi? Kibla. Wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, popote mtakapokuweni elekezeni nyuso zenu kibla. Hiyo ni ya kwanza. Nguzo ya pili, takbiratul ihram, Allahu akbar ya kufunga sala ile ya kwanza. Wale watu wenye tabia wanapokuja imamu yuko anasali, alafu imamu yuko kwenye rukuu, unamuona kidume anafika tu anapiga mbizi. Kuna watu wana tabia eh, Allahu akbar ile ile moja tu anapindikia himo mpaka kwenye rukuu, hauna sala, kwa sababu tunashindwa kuelewa ile umetumia wewe ni ya kufunga sala au ni ile takbiratul intiqal, ni ile Allahu akbar ya kuhama kutoka kwenye kipengele kwenda kwenye kingine. Ndio maana unatakiwa uifunge uko wima, alafu ndio uiname. Hii Allahu akbar hii ya kwanza ni nguzo, na ndio maana ikaitwa takbiratul ihram, Allahu akbar ya kuharamisha. Kaka hali ile ukishasema Allahu akbar, hata mtoto wako akuingize kitumbua mkinywa, utakula kinakuwa haramu hiyo dakika. Hata akuletee simu papa hautapokea mpaka umalize sala, maana kila kitu kinakuwa ni haramu mpaka sala iishi. Kisha nguzo ya pili, qiraatul Fatiha, kusoma alhamdu. Na ndio maana Waislamu wajifunze kusoma suratul Fatiha, waijue, waisome, waijue. Sawa jamani. Kwa hiyo unaposali sala yote ya suna ya faradhi, hata kama ukuanza zile dua za kufungua sala, ukaanza tu bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, sala yako ni sahihi, utakosa tu thawabu zile za kuleta suna ndani ya sala. Kisha nguzo ya nne, arrukuu. Simama. Nguzo ya nne pale, nadhani watakuona vizuri. Naam. Arrukuu, kurukuu, nabidi ya rukuu. Nadhani ndio imamu wetu ametusaisha magharibi, au niliona vibaya? Mikono imenyooka, maana kuna wengine wanakuwa na rukuu wajui wanakunja hivi, nadhani wapo eh? Sio hivyo. Hii mikono hakikisha kama kisa alikuwa amefanya imamu wetu, mikono inyooke, moja hilo. Pili, mgongo unyooke. Wanasema maswahaba alikuwa mtume akinyooka, yani kwenye mgongo wake kama vile unaweza kutia kidri, unaweza kutia chungu hapo. Maana kuna wengine huwa wanarukuu, unamwona inama ameteremka hivi unakuwa unaharibu kila kitu. Ni lazima mgongo inuka, mgongo uwe sawa. Tatu, macho yake anatizama wapi? Sehemu atasujudu, kwa sababu kutizama sehemu utasujudu ndio inakuwa kichwa kiko hivi. Kuna wengine hawajui, wanatizama kwenye miguu hivi, kosa. Kwenye rukuu natakiwa utizame kule alikuwa ameweka kichwa.
Hapa ukisali sala tano kwa huyu mtindo na umeshika kwenye magoti na mikono imenyooka, ukawa unasali sala tano kwa mtindo huyu, na ukijaliwa na Allah ukawa unasali sala za suna kwa mtindo huyu, na ukijaliwa na Allah ukawa unasali sala za usiku kwa mtindo huyu, wallahi nakuwa pia haitokuwa lazima ukakimbie barabarani tuko unafanya sport, utapata thawabu, na hii inatosha kuwa ni riadha. Hapo ukiinuka lazima hapa pawe sawa, hapa hapa lazima pawe sawa hapa, na hapa lazima pawe sawa. Hii ni nguzo ya ngapi? Nguzo ya nne. Nguzo ya tano, arrafu min arruku wal i'tidalu qaim, kuinuka hivi kutoka kwenye rukuu na inuka ile samia Allahu liman hamida. Hapana lile neno, hapana, kuinuka ni nguzo. Tena unapoinuka unatakiwa ubakie hata sekunde ngapi, ili kila kipengele cha mwili kirudi nafasi yake. Wale watu wana tabia, mtu anainuka kama feni, waonesha hapo kuinuka kama feni. Naam, samia Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu, anakwenda chini, hauna sala. Mtume alimrudisha mtu kwenye hadithi al-musi fi swala. Mtume alikuwa anatoa mawaidha, anamuona mtu amechelewa, alafu jamaa amekuja anasali mbio mbio, jamaa anatoka anakuja, mtume anamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, kaambia rejea ukasali, bado hujasali. Jamaa akarejea akasali vile vile. Alipotoa salamu akaja tena, mtume akamrudisha mara ya pili, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea ukasali, kwani bado hujasali. Jamaa akarudi tena akasali vile vile. Alipokuja tena mtume akamrudisha mara ya tatu. Mungu awaridhie maswahaba mtume wetu Muhammad sallallahu, wallahi walikuwa watiifu. Vijana wa leo, shekhe au imamu amrudishe mara mbili kasali, akikuheshimu sana, akwambia mzee, dini ya baba yako. Bilhaqi nabiyan la uhsinu ghaira dhalik fa'allimni, ninaapa kwa jina la yule aliyokutuma na utume wa kweli, sijui zaidi ya vile umeona niko nafanya ndani ya sala, nifunze. Mtume wetu ndio mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bi abi wa umu, ndio mzazi, akamfunza namna ya kusali. Kwa wale wanafunzi wetu, ukiingia hata Google ukaandika hadithul musi fi sala unaipata jinsi mtume. Kwa hiyo hii kila kiungo kurudia nafasi yake, hiyo pia inakuwa ni nguzo. Nguzo ya tano ni arrafu min arruku. Nguzo ya sita al-i'tidal, kukaa wima hivi, yaani uhakikishe kila kiungo kimerudi nafasi yake, hasa hiki cha maana uti wa mgongo ndo nini wanaita vijana, ndo nini ha? Ndo nini? Sijakuelewa, sema sana, ndo nini? Ah, mashine ya nini? Hakuna masuala mashine hapo. Uti wa mgongo ndo nini? Naam, ndo nini? Sasa faida yake ni ipi kwenye uhai wa mtu? Kuna faida gani? Hivi hamjui? Bila shaka huyu ukishakuwa uko feki utapinda mbio. Hapa ndio uzima wa mtu hapa. Hapa. Ndio maana mzee ameenda mbali mashine. Yeye anajua anachokusudia huko. Lakini siko huko. Lakini uzima wa mtu ni hapa. Na ndio maana utaona wenzetu, kama mlishachunguza wenzetu hao ambao tuchangii dini, wanapokuwa wanafanya hata mashindishano ya kinga hizi za nini hizi, tizama zile nguo wanavaa, baki kale kakofia wanavaa, zile triko zao wanavaa zinakuwa na kitu hapo. Hata wale wa pikipiki kimevimba hivi, sijui kama mshachunguza, ili wakati utaanguka ulinde. Wanaelewa kitu gani wanafanya, sio sisi tuko tu. Hata akiingia kwenye gari akiambiwa vaa ceinture de sécurité, mwambia qadar sheikh, kama Mungu ameandika nitakufa nitakufa. Ya akhi, fanya sababu alafu mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, nguzo ya saba, as-sujud ala a'dha'i sab'a. Nguzo ya saba ni kusujudu, tena uhakikishe vipengele saba vimegusi chini. Na katika kwenda kwenye sijida, sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuanzia magoti na mikono ikiwa imenyooka kwenye mapaja, mikono imenyooka kwenye mapaja, alafu unateremka chini. Haya, bismillah, nyoosha kwanza mikono huko. Naam, twende hivyo, mikono iko kwenye mapaja hivyo. Sasa hapo ndo unasikia ndugu zetu kama wale, sitaki kuwataja majina kama haujazoea, la yukallifu Allahu nafsan illa usaha fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mola wenu kwa kiwango mnachoweza. Ukiwa uko dhaifu, unajua kama nikifanya hivyo nitaporomoka. Maana kuna wengine tayari articulation magoti ni mtihani, usijiadhibu, anzia mikono. Lakini ukiwa bado ni kijana umekaza, teremka hivyo. Kwa hiyo unaenda kwenye sijida kama ilivyoenda vipengele saba. Nadhani tulishaonyesha vipengele saba, tukasema Mtume alionyesha ala aljabhati wa ashara ila anfi, bapa la uso na pua. Hii ni moja. Ya pili ni mkono wa kulia, ya tatu ni mkono wa kusoto, kwa maana hichi kitanga. Ya nne ni goti la kulia, ya tano goti la kusoto, ya sita ni ncha za vidole vya mguu wa kulia, na saba ni ncha za vidole vya mguu wa kusoto. Naam. Nane, arrafu min asujud. Nguzo ya nane ni huko kuinuka, hivyo anavyoinuka huko kuinuka ni nguzo, kuinuka hivyo ni nguzo. Usileti yako ukasema mimi namalizia huko huko, hamna, hiyo ni nguzo. Naam. Tisa, huyo mkao aliokaa, aljalsatu baina sajdatain. Hapa mtu anaweza kuuliza aje sasa mkao hauruhusiwi ndani ya sala kama hauna dharura ya maradhi, hauruhusiwi kati ya sijda mbili kukaa mkao wa aina nyingine isipokuwa huo. Hauwezi kukaa hivi, wala huwezi kukaa hivyo amekaa ndugu yangu, wala kukaa ile tunataka Kiarabu. Kiarabu wanakagaje? Unakumbuka wanavyokaa? Hauwezi kukaa hivyo, utakuwa hauna sala. Kwa huyo mkao huyo ni nguzo, huyo mkao ni nguzo. Naam. 10, utulivu katika nguzo zote, atumaanina fi jamii al-af'al, kila kipengele unatakiwa utulie. Na ukiteremka kwenye rukuu, hata kama utasema mara moja subhana rabbiyal azim, hata ikiwa ni mara moja, lakini tulia. Maana kuna wengine anateremka Allahu subhana rabbiyal azim, amepanda. Lazima pawe nini? Utulivu. Hiyo ni ya 10. 11, umemkumbusha ageukie kibla, sio sala kaka. Naam, kwenye kikao cha miguu. Tayib, nadhani wakisa alivyokaa hichi kikao hiki, na ikiwa tahiyatu dogo uoneshe mguu na uweka aje wa kulia uko nyuma, tahiyatu ndogo. Tayib, ikiwa kubwa unakaaje? Ndio hivyo. Na hii nitaomba maimamu zetu wote, hii mikao mfate mashehe zenu, mwe mnafanya hivi, kwa sababu kuna faida. Unapoingia imamu yuko kwenye tahiyatu na wewe unataka jamaa, unapiga kwanza jicho kule. Kwa hiyo kimuona amekaa hivi, unaelewa mwenyewe kama ni rakaa ngapi. Unajua biashara hapa imekuisha. Na mimi nimekuja kusali natafuta jamaa, kwa hiyo imekuisha hii. Tumeingia tuko watatu, acha tusubiri atoe salamu tusali jamaa yetu ya pili. Na ukimwona amekaa ule mkao wa mwanzo, unajua ni rakaa ngapi? Ah, kumbe bado nina jamaa, kwa sababu Mtume amesema la tudrakul jamaa illa biidraki rakaa, hautoipata jamaa mpaka kwa uchache udiriki rakaa hii moja. Lakini kikubwa zaidi tusipiganie jamaa tu au rakaa, tupiganie kudiriki takbiratul ihram, ile Allahu akbar ya kwanza ile imamu aitoi, tuko kwenye sala. Juu kuna hadithi Mtume anasema takbiratul ihram khairun min ad-dunya wa ma fiha, ile ni bora kuliko dunia na viliomo. Nadhani hiyo imeeleweka hiyo, huyo mkao. Kisha na ya 11 ni at-tashahud al-akhir. Na tunaposema tashahud al-akhir, maana nyinyi Kiswahili mnakuzaga wenye mnakuza na mnawatia wadogo wenye mnawatia wadogo. Kiswahili mnasemaga tahiyatu ndogo na yani nyinyi mnakuzaga wenye mnakuza na mnawatia wadogo wenye wakuwa na wadogo. Kwa hiyo huyu mkao wa tahiyatu kubwa ni nguzo, na kile kile kisomo cha tahiyatu kubwa ni nguzo pia, ambayo tunaita salatu Ibrahimia, yani kumsalia Mtume na Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, pia ni nguzo. Sawa jamani? Kwa hiyo 11 ni huyo mkao, 12 ni tahiyatu kubwa, 13 ni kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na ya mwisho kabisa ni salam mbili. Atoe salam, tuone sala inakwishaje. Maana kuna wafarseri tushaona katika sala kabla imamu hajatuonesha, Kuna mtu akitoa salamu na mikono inainuka, nadhani wapo eh? Waoneshe kwenye nini salamu, wapo wanafanya hivi. Hii ni farsi mnaleta ndani ya sala. Mtume hajatufunza hivi. Mikono ibaki ilipo, alafu tuwe salamu. Haya, toa salamu sahihi, waoneshe watu. Naam, umetufunza dini, unapotoa salamu kwa uchache, waliokuwa nyuma waone shavu. Umeeleweka? Sio lazima mpaka ukate korosi, ukate kidogo hivi, mara kuna wengine anakwenda hivi, taanguka. Kwa uchache shavu lionekane. Piga na huku tuone. Kwa uchache hivi unatosha. Hapo sala yako inakuwa wewe umeisali kama na udhu wako ulikuwa uko safi, unakuwa umeisali kama alivyoisali mtume wetu Muhammad. Kilichobaki ni nini? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa atatoa thawabu. Tunamwomba Allah tupokelee sala zetu za usiku na mchana. Jazakallahu khair.